Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Serikali ya Kenya yakabidhi dhahabu zilizotoroshwa Tanzania na kuingizwa nchini kwake. Mwendesha mashtaka maalumu atoa ushahidi leo mbele ya bunge kuhusu Russia kuingilia kati uchaguzi mwaka 2016. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, karibu tena katika Duniani Leo. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za teknolojia. Mwendesha mashtaka maalumu Robert Mueller anatoa ushahidi leo mbele ya kamati mbili za bunge la Marekani kuhusu uchunguzi wake kwa madai ya Russia kuingilia uchaguzi wa mwaka 2016 kumsaidia Donald Trump, na endapo Rais Trump aliingilia utaratibu wa sheria kwa kujaribu kuzuia uchunguzi wa Mueller. Kuanzia mapema asubuhi leo kwa saa za Washington, Mueller ametokea mbele ya kamati ya sheria na baadaye kamati ya upelelezi katika baraza la wawakilishi.
Special Counsel, and it created the Special Counsel's office. The appointment order directed the office to investigate Russian interference in the 2016 presidential election.
Mamilioni ya Wamarekani wako mbele ya televisheni zao kumsikiliza Mueller, ingawa Rais Trump alisema tangu awali hana nia ya kutizama yanayoendelea katika vikao hivyo vya bunge.
This included investigation of links or coordination between the Russian government and individuals associated with the campaign.
Vikao hivi ni muhimu kwa Rais Trump ambaye anatazamiwa kugombea awamu ya pili mwakani, na ni muhimu pia kwa Wademokrat wapinzani 235 katika baraza la wawakilishi, wengi wao wakiwa na shauku ya kumfungulia Trump mashtaka ya kumwondoa madarakani kwa madai kuwa alivunja sheria kwa kujaribu kuzuia uchunguzi wa Mueller uliochukua miezi 22.
Now, I have not spoken publicly on our investigation. I'm speaking now today because our investigation is complete. The Attorney General has made the report on our investigation largely public. We are formally closing the Special Counsel's office, and as well, I'm resigning from the Department of Justice and return to life.
Wabunge wa Republican hawakubaliani na maoni ya Wademokrat na maswali yao kwa Mueller yameelekea kuonyesha kuwa Trump hajavunja sheria yoyote. Wa Republican wanajaribu kuonyesha kuwa miezi miwili baada ya ripoti ya Mueller kutolewa, hawaoni sababu ya bunge kuzungumzia suala hilo. Tukielekea huko mashariki mwa DRC, hali imerudi kuwa tulivu katika mji wa Goma kufuatia maandamano ya raia waliofunga barabara tangu asubuhi baada ya mauaji ya watu 4 na wengine 8 kujeruhiwa kwa risasi na watu wasiojulikana. Polisi wa Kongo wamelazimika kuondoa mawe barabarani baada ya wananchi waliokuwa na hasira kufunga barabara kadhaa Goma.
Tunafunga barabara kwani sécurité banashindwa sécurité. Balikuwa banavala tenue ya polisi, njo balikia fanya nayo manœuvre, banaua kaka moya na kwaka na charge téléphone, mama moya na mtoto moya wa fille wa garçon anaujishaka sachet pale pembeni.
Kata ya Turunga ndio iliyokumbwa na mkasa huo usiku wa kuamkia leo. Miongoni mwa waliouliwa kwa risasi ni msichana mwanafunzi wa miaka 8. Serikali kwa upande wake imesema inaendesha uchunguzi kufahamu waliohusika. Eneo la mashariki lina silaha nyingi na hata vyombo vya usalama hushutumiwa katika uhalifu. Serikali ya Kenya imekabidhi vipande 22 vya dhahabu pamoja na fedha taslimu kwa serikali ya Tanzania ambavyo vilikamatwa vikitoroshwa kutoka Tanzania. Makabidhiano hayo yamefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na ujumbe maalumu kutoka Kenya ukiongozwa na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Monica Juma. Rais John Magufuli ambaye amepokea kilo 35 za dhahabu hiyo ameishukuru serikali ya Kenya chini ya Rais Uhuru Kenyatta kwa kukubali ombi la serikali ya Tanzania na kutaka dhahabu hiyo kurudishwa sambamba na watuhumiwa waliofanya utoroshaji huo kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria.
Na haya mashirikiano ambayo mmeanzisha ya nguvu kubwa sana kwenye ofisi hizi za DPPs ziendelee kufanya hivyo. Na hii pia ni kwa mujibu wa sheria ambayo inaendana na Jumuiya ya Afrika Mashariki, nafikiri ibara ya 124(5) ambayo imeweka masharti mahususi inayozitaka nchi wanachama kuboresha mashirikiano katika kupambana dhidi ya uhalifu unaovuka mipaka.
Rais Magufuli alimpigia simu Rais Kenyatta ambaye ameelezea azma yao ya kuhakikisha mali asili za mataifa hayo mawili zinabaki kuwanufaisha wananchi wao. Hivyo vitendo vya kuhujumu havitavumiliwa.
Wametupatia imani yao, kutupatia uongozi. Sisi yetu ni kuhakikisha tumetenda haki na tumelinda mali ya wananchi wetu, na mali hiyo iende kutujengea mahospitali, mabarabara, mashule, kuunganisha watu wetu kwa stima.
Vipande hivyo 22 vya dhahabu vilikamatwa Februari mwaka jana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, wakati fedha taslimu zaidi ya milioni 500 zilikamatwa mwaka 2004 na vyote vimerudishwa na vitatumika kama ushahidi katika kesi. Wizara ya Ulinzi ya China imesema sheria ya Hong Kong inawaruhusu wanajeshi kuingilia kati wanapohitajika kuimarisha usalama, wakati maandamano yanaongezeka mjini humo na kusababisha hofu kwamba huenda wanajeshi wakatumika kuvunja maandamano hayo. Katika kikao na waandishi wa habari, msemaji wa Wizara ya Ulinzi Wu Qiang hata hivyo hakufafanua moja kwa moja kuhusu hatua ya serikali inapanga kuchukua, lakini akataja ibara ya 14 ya sheria ya Hong Kong. Ibara hiyo ya sheria inaeleza kwamba serikali ya Hong Kong inaweza kuomba msaada kutoka kwa wanajeshi wa China walio mjini humo katika kuhakikisha kuna hali ya utulivu au wakati kunatokea majanga. Iwapo serikali kuu itakubali ombi la kutaka msaada, wanajeshi hao watatekeleza majukumu wanayopewa na kurejea kwa vituo vyao. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Wu Qiang amesema tabia ya baadhi ya waandamanaji wenye msimamo mkali wanaotoa changamoto kwa mamlaka ya kukaidi mfumo wa nchi haiwezi kuvumiliwa. Idadi kubwa ya wakazi wa Hong Kong wamekuwa wakiandamana tangu mapema mwezi uliopita wakipinga mswada ulio bungeni unaolenga kuwapeleka China bara wahalifu wanaokamatwa Hong Kong. Waandamanaji vile vile wanataka mabadiliko ya kidemokrasia.
Baraza la Seneti la Marekani limepitisha mswada unaohakikisha kwamba mfuko wa pesa kwa ajili ya wahanga wa shambulizi la kigaidi la Septemba 11 mwaka 2001 unakuwa na pesa kila wakati. Mswada huo umepitishwa na wabunge 97 kwa 2 jana Jumanne. Upigaji kura ulifanyika baada ya maseneta wa Demokrati kukubaliana kuruhusu kufanyika marekebisho kwenye mswada huo yaliyowasilishwa na maseneta wa Republican Rand Paul na Mike Lee ambao wamekuwa wakizuia mswada huo. Mswada utaongeza muda wa mfuko huo wa fedha wa kiasi cha dola bilioni 7.4 hadi mwaka 2092 na hivyo kuufanya kuwa mfuko wa fedha wa kudumu. Maafisa wa afya wanasema ukosefu wa uaminifu, hali ya siasa inayoyumba na vurugu za kivita katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimepelekea juhudi za kupambana mlipuko wa Ebola kuwa ngumu sana. Wagonjwa wa Ebola wanakataa kutibiwa wakiamini kwamba wamerogwa au kupewa sumu na maadui wao, baadhi wakitoroka vituo maalum vya tiba dhidi ya Ebola, watu wakikataa kupokea chanjo, huku makundi ya wapiganaji yakiendelea kuhatarisha usalama wa maafisa wa afya. Wataalamu wa afya hata hivyo wanasema chanjo ya majaribio dhidi ya Ebola imeokoa maisha ya watu wengi, lakini karibu mwaka mmoja baada ya mlipuko huo wa Ebola bado unaendelea kuua watu nchini DRC, idadi ya sasa ikifikia zaidi ya watu 1700. Mji wa Goma ni wa hivi punde kuripoti maambukizi ya Ebola. Meli kubwa ya mafuta yenye bendera ya Uingereza imepita katika mlango wa Hormuz na kuwasili katika bandari ya Qatar leo Jumatano, katika safari ya kwanza kufanywa na meli ya Uingereza tangu Iran ikamate meli nyingine ya mafuta iliyokuwa na bendera ya Uingereza wiki iliyopita. Maafisa wanaofuatilia safari za meli wanasema meli BW Elm iliyobeba gesi ya mafuta ya petroli imepita sehemu hiyo bila kusindikizwa moja kwa moja na meli nyingine ya kivita. Wizara ya Ulinzi imekataa kutoa taarifa zaidi kuhusu safari ya meli hiyo. Wiki hii Uingereza imetangaza mipango ya ulinzi mkali wa meli zinazosafirisha mafuta kupitia mlango wa Hormuz ambao ni muhimu sana kimataifa kwa usafirishaji wa mafuta kutoka kwa wauzaji wa Ghuba. Na aliyekuwa waziri mkuu wa China Li Peng aliyetangaza sheria ya kijeshi muda mfupi kabla ya msako wa kikatili wa mwaka 1989 dhidi ya watetezi wa demokrasia katika bustani ya Tiananmen, Beijing, amefariki akiwa na umri wa miaka 90. Shirika la habari la China Xinhua limeripoti kwamba Li amefariki Jumatatu bila kutoa taarifa zaidi kuhusu kilichosababisha kifo chake. Li Peng alishikilia nafasi kadhaa katika uongozi wa chama cha kikomunisti kabla ya kuwa waziri mkuu mwaka 1987 wakati China ilikumbwa na maandamano ya wanafunzi waliokuwa wakitetea demokrasia kote China. Aliposhindwa kufikia makubaliano na viongozi wa maandamano hayo, Li alitangaza sheria ya kijeshi Mei 20 mwaka 1989.
Ulikuwa unaangalia habari za dunia kutoka chumba chetu cha habari. Hivi sasa tuangalie taarifa nyingine ambayo inaeleza kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameanza ukurasa mpya wa uhusiano baina ya Marekani na mataifa ya Amerika Kusini kufuatia ziara yake katika nchi nne kusini na kati mwa Amerika. Mwanadiplomasia huyo mwandamizi wa Marekani alisimama El Salvador, Mexico, Ecuador na Argentina wakati wa ziara yake. Amesema nchi zilizo na nia ya dhati kupambana na uhalifu na rushwa na kuhamasisha demokrasia zitavuna matunda. Idi Ligongo anasoma taarifa ya Cindy Saine wa VOA.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na rais wa El Salvador Nayib Bukele walifurahia mapokezi mazuri wakati afisa huyo wa Marekani akikamilisha ziara yake ya mataifa ya Amerika Kusini huko El Salvador.
Otras personalidades que presidirán este evento.
Viongozi hao wawili wameahidi kufanyia kazi pamoja kupambana na makundi ya uhalifu, uuzaji haramu wa dawa za kulevya na umasikini unaosababisha maelfu ya watu wa Amerika ya Kati kuhama nyumba zao na kuelekea katika mpaka wa Marekani.
El Salvador and its new leadership has made a clear choice to fight corruption, promote justice, and partner with the United States.
El Salvador na utawala wake mpya umefanya chaguo bora kupambana na rushwa, kuhamasisha sheria na kushirikiana na Marekani, na kwa pamoja watu wetu watavuna matunda yake.
And together, both of our peoples will reap these benefits. Together, both of our peoples will reap these benefits.
Alipoulizwa kuhusu Marekani kusitisha msaada wa kigeni El Salvador, Guatemala na Honduras, Bukele alishangaza wengi na majibu yake.
So what do we really want to do in El Salvador? We want to get more free money.
Nini tunataka kufanya hapa El Salvador?
We want to get more blank checks.
Tunataka kupata fedha zaidi za bure? Hapana, tunataka kuboresha hali ilivyo nyumbani.
Bukele anaipenda zaidi Marekani kuliko alivyokuwa kiongozi aliyopita. Amesema hayo mchambuzi Benjamin Gedan kutoka taasisi ya Wilson.
The new president of El Salvador from the very beginning was very enthusiastic about the idea of working closely with the United States on any number of issues.
Rais mpya wa El Salvador tangu mwanzo alikuwa na hamasa kuhusu mawazo ya kufanya kazi kwa karibu na Marekani katika masuala mbalimbali, na kwa hivyo alikuwa na mashaka kuhusu mchango wa China huko El Salvador ambao ulikuwa ni chanzo cha mvutano na mrithi wake.
And in fact, was skeptical of the role of China in El Salvador, which was a source of tension with his predecessor.
Pompeo pia alisimama Mexico, Ecuador na Argentina kabla ya kurejea Marekani.
Shukrani Idi Ligongo kwa taarifa hiyo kutoka chumba chetu cha habari. Tuangalie mambo yanavyojiri huko Uingereza ambako Theresa May ameondoka rasmi madarakani kama waziri mkuu wa nchi hiyo na kupokeza madaraka kwa aliyekuwa waziri wa zamani wa mambo ya nje Boris Johnson baada ya kuhutubia bunge la nchi hiyo. May amesema ana furaha kutoa madaraka hayo kwa Boris Johnson aliyemtaja kama mwana chama cha Conservative mwenye bidii na aliyejitolea kuhakikisha kwamba uamuzi wa mwaka 2017 wa kuifanya Uingereza kuwa nchi nzuri zaidi katika siku za baadaye unatimia. Amesifia maendeleo yaliyopatikana wakati wa utawala wake hasa katika sekta ya elimu, kubuni nafasi za kazi na kubadilishana ukosefu wa makao. Viongozi wa chama cha Leba akiwemo Jeremy Corbyn wamemtaja May kama kiongozi aliyejitolewa kwa maslahi ya nchi na kutimiza kazi yake vyema, akiongezea kwamba mchango wake unastahili kutambuliwa daima. Corbyn amesema ana furaha kwamba chama cha Conservative kipo imara. Waziri Mkuu Boris Johnson amehakikisha chama chake kwamba kitatimiza wajibu wake jinsi inavyostahili na kusema ana matumaini kwamba Theresa May atakuwa na muda wa kutosha kupumzika na kuonekana kumkejeli kwa kusema kwamba ana matumaini kwamba May atamuunga mkono katika kupinga mpango wake mwenyewe wa kupata mrithi wake. Boris Johnson anakuwa waziri mkuu wa Uingereza baada ya Theresa May kujiuzuru kufuatia kushindwa kuwashawishi wabunge kuunga mkono mpango wake wa Uingereza kujiondoa kutoka kwenye Umoja wa Ulaya, Brexit. Hii ni Duniani Leo, mtazamaji, tutarejea baada ya tangazo hili, lakini napenda nikukumbushe tu unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule tuna vipindi mbalimbali na matangazo mengine. Tuna kipindi cha Washington Bureau na vile vile Zulia Jekundu. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Serikali ya Kenya yakabidhi dhahabu zilizotoroshwa Tanzania na kuingizwa nchini kwake. Mwendesha mashtaka maalumu atoa ushahidi leo mbele ya bunge kuhusu Russia kuingilia kati uchaguzi mwaka 2016. Na kushukuru mtazamaji kuendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani John Bolton amefanya mikutano kadhaa na maafisa wa Korea Kusini leo kujadili masuala ya biashara, huku Korea Kusini na Japan zikiwa katika mkutano wa kibiashara. Mazungumzo hayo pia yanahusu mazungumzo yaliyosimama ya nguvu za nyuklia za Korea Kaskazini na mvutano kuhusu haki za anga za nchi hizo. Bolton amekutana na mkuu wa usalama wa taifa na waziri wa mambo ya nje Kang Kyung-wha katika juhudi za kuongeza ushirikiano baina ya Marekani na Korea Kusini. Wakati wa mkutano huo, Bolton alisema kuna changamoto nyingi, lakini nchi hizo zitashirikiana kuzipatia ufumbuzi. Twende Kenya ambapo ukosefu wa nafasi za ajira nchini humo mara nyingi huwasukuma Wakenya kutafuta ajira kwa mataifa ya ughaibuni, wengi wakilazimika kuelekea Uarabuni kufanya kazi za nyumbani, jambo ambalo wengi hurejea na hadithi za mateso. Licha ya magumu wanayopitia Arabuni, wengine hurejea nyumbani na kukuta familia zao zimetumia vibaya fedha walizokuwa wakituma nyumbani. Hubbah Abdi ana taarifa zaidi ya mkasa uliomkuta mtu mmoja na watu hao.
Hali ngumu ya maisha katika mtaa wa Kiamaiko na majukumu ya kulea watoto wa familia yake ulimsukuma sana Jane Wanjiku kuamua kutafuta kazi katika mataifa ya Uarabuni, na haikuwa rahisi kuangalia familia yake wakiteseka, na Saudia ikawa ndio jibu.
Maana mimi mwenyewe nilijikuta nalea watoto sijazaa, ambapo vifo zilikuja kwetu, sista zangu wakakufa akawacha watoto, mama naye ndio huyo akaaga akawacha watoto. Nilibaki sasa ni mimi mkubwa. Nilianza life yenye sijazoea kabla nizae wangu. Kaendelea kulea, nikakuja nikazanga wangu, shida nazo ndizo hizo, zinanikumba, watoto ndio hao, elimu.
Alifanya kazi za nyumba akiwa ughaibuni na mateso pia aliyapitia, ila majukumu yaliyomsubiri nyumbani yalimfanya kupiga moyo konde ili kuinua jamii yake.
Nilikaa karibu njaa wiki mbili. Na ile barua imekatazwa kuiba. Ukisoma iko na masharti zake, imekatazwa wizi nini. Sasa mimi pale nataka ningeshikwa na wizi wa chakula. Maana nilikuwa chakula ni shida kukula, kama ni mchana, mchana ndio usiku yao.
Jane alijikaza Uarabuni licha ya mateso kumkaba koo. Alifanikiwa kila mwezi kutuma pesa nyumbani, pesa ambazo alilenga zigharamie karo ya shule, lakini kumbe familia yake ilitumia pesa zake kwa njia mbaya.
Nilikuja kama leo, kesho yake mtoto wangu aweza fukuzwa shule, hawezi fanya form 4. Ilibaki nilienda baka shule. Ni kwenda shule natolewa deni hivi, nilishangaa.
Sio tu masuala ya elimu alilenga. Jane akiwa Saudia alijua atakaporudi nyumbani angekuta ujenzi wa nyumba yake umekamilika na pesa zingine kuzitumia kuanzisha biashara.
Ndio hata niliona nilikuwa nimeenda bure, nimeteseka bure.
Alikwazika moyo sana na jinsi familia yake ilivyomtenda licha ya kuwa aliwaamini alipotuma fedha nyumbani.
Na hiyo maisha ya Saudi ningetaka mtu kama yeye anafanya kitu kama hiyo, angefurahia, ningefurahia aende ji. Kuna pesa ingine hata mimi mwenyewe nikitumiwa na mtu wako hapo, akiota hera, siwezi guza. Kulingana na ile mateso mtu pananga ya Mwarabu.
Mwanaharakati nchini Kenya Ruth Mumbi anasema kisa cha Jane siyo ya kwanza. Wapo wengi waliofika na kupigwa na butwaa baada ya kugundua fedha zimetumiwa vibaya. Na kama mwanaharakati, yeye hulazimika kutoa ushauri na saha kwa waliopitia masaibu ughaibuni na kuwasaidia tena kuanza maisha upya.
Wengi tumeona pia wameingilia kwa madawa, wengi wameingilia, wamekuwa depressed, wamekuwa mentally ill cause ya ile trauma ambayo inawapata wakirudi nyumbani.
Zaidi ya Wakenya 2,000 waelekea nchini Saudi Arabia kutafuta ajira, huku wengi wao wakirejea nchini wakisimulia walivyoteswa na waajiri wao. Lakini baadhi ya waliorudi hawana la kusimulia, kwani walikotoka ni mateso na walikorudi ni dhiki. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Asante Huba Abdi kwa taarifa hiyo, japo ni ya kusikitisha. Ushindani mkubwa unashuhudia baina ya kampuni ya kutengeneza magari hasa katika nchi zenye uwezo mkubwa wa kiviwanda na pia kutafuta soko la kuuza magari kote duniani. Magari kama vile Volkswagen, Mercedes-Benz, Toyota na Peugeot yana historia sokoni kwa miaka kukaa sokoni kwa miaka mingi, na wapo watu wengi wasiotaka kubadilisha au kuyakubali magari ya kisasa. Ripota wetu Joseph Kioko anaangazia umaarufu wa magari aina ya Peugeot ambayo yanajaribu kurejea katika soko la Kenya.
Peugeot au Peugeot ni kampuni ya Kifaransa. Mwasisi wake alikuwa Jean Pierre Peugeot karne ya 18 wakati wa utawala wa Napoleon. Mwaka 1858 Peugeot ilianza kutumia nembo ya simba katika magari yake, na nembo hiyo hata sasa ingali inatumika. Afrika imekuwa ni soko kubwa la magari hayo kwa miaka mingi, hata kabla ya mataifa mengi kujinyakulia uhuru. Sawa tu na kampuni zingine za kutengeneza magari, Peugeot imekuwa na mawakala ya kuwakilisha sokoni. Mfano ilikuwa ni kampuni ya Marshalls East Africa iliyovuma sana eneo la Afrika Mashariki.
Marshall ni mtu ambaye alikuwa Mwingereza akikaa huko kwao England, na akaanzia kampuni huko na akaita Marshall East Africa Limited, na ilianza mwaka wa 1947. Vile nilielezwa wakati nilikuwa katika training school hiyo, wajua ukiwa shuleni mpaka uulize maswali. Nilipouliza niliambiwa kwamba ilianza mwaka 1947. Mpaka juzi juzi ikawa mambo yake si mazuri sana, hata sijui kama wako hawako. Kuna wakati walikuwa na matawi 40 32.
Hii ni gereji ama karakana ya kutengeneza magari. Ilianzishwa miaka mingi iliyopita kwa sababu ya kushughulikia magari ya Peugeot. Kipindi hicho magari hayo yalipatikana kwa wingi nchini Kenya. Francis Musili alifungua karakana hii ili kuendeleza ujuzi wake na hata kuajiri wafanyikazi aliowafunza kazi. Magari haya ya Peugeot yaliheshimika sana na hata kuogopewa na raia kwa kuhusishwa na utawala wa serikali au vyombo vya dola.
Kama miaka ya 70 na 80 ulikuwa unasikia wakisema this is a Peugeot country. Ilikuwa nchi ya Peugeot, right? Kwa hivyo serikali ilikuwa inayanunua kwa wingi, ndio ilikuwa inategemewa sana. Kwa hiyo ndio sababu serikali ya Moi ilikuwa ikiyatumia. Siku hizi yamekuwa machache, hayako tena.
Na kama vile tu vijana na watu wengine walio na pesa chungu nzima wanatia bidii sana ili kupata magari ya kisasa, lakini upande wao wazee wamekatalia katika miundo ya zamani ya magari. Majina kama vile Peugeot 202, 203, 403, 404, Peugeot 504 na 505 ni utamaduni mkubwa wa magari haya, na sasa anamfanya Francis kutamani tena kurejea katika kazi yake ya zamani. Mnamo Machi mwaka huu 2019, Rais Uhuru Kenyatta alimkaribisha Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuzindua Peugeot 3008 kutoka kiwanda kipya cha KVM kilicho mjini Thika, Kenya. Na hii ni ishara ya kuendeleza historia ya Peugeot yapata miaka 210 iliyopita. Josephat Kioko, VOA Mombasa.
Kama nilivyokudokeza hapo awali, mtazamaji, kwamba tutakuwa na taarifa za teknolojia. Mfumo wa mawasiliano wa 5G unaendelea kupata umaarufu huku baadhi ya serikali za nchi mbalimbali zikiendelea kutafuta ushirikiano na makampuni yanayotengeneza vifaa vitakavyotumika katika uimarishaji wa teknolojia hiyo. BMJ Muriithi anatuarifu zaidi.
Huku nchi kadhaa zikiwa zimetia saini makubaliano na makampuni mbalimbali tayari kuikumbatia teknolojia hiyo, zingine zinaendelea kutafakari kuhusu mikakati itakayohitajika ili kupata faida kubwa pindi tu mfumo huo utakapozinduliwa katika nchi hizo. China inaendelea kutajwa kama kiongozi katika teknolojia hiyo mpya, ambapo kufikia sasa makampuni mbalimbali ya teknolojia yanaendelea kukabiliwa na ushindani kutoka kwa makampuni ya nchi zingine ambayo yanataka kuwa mstari wa mbele katika utoaji wa huduma ya teknolojia hiyo. Kwenye mkutano wa kibiashara kati ya maafisa wa serikali ya China na wale wa Falme za Kiarabu, Suala la mfumo huo wa 5G lilipewa kipaumbele kama anavyoeleza waziri wa biashara wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sultan bin Said Al Mansuri.
This is something that China has managed really to take an advance in that area, and we think this is an area that
Hii ni nyanja ambayo China inaongoza na tunadhani kwamba nchi nyingi zitaikumbatia. Umoja wa Falme za Kiarabu ni kati ya nchi hizo.
will be accommodated by many nations.
Kila wakati huwa tuko mstari wa mbele katika kukumbatia teknolojia mpya.
UAE is one of them. We seek always to implement the latest in terms of technology.
Mtandao wa 5G kwa sasa ndio mpya kabisa katika teknolojia ya mawasiliano na kamwe hatuwezi kuachwa nyuma.
5G right now is the latest in this telecommunication technology, and
Ingawa mtandao huo haujaanza kutumika katika nchi nyingi, makampuni makubwa ya teknolojia yanayotoa huduma na vifaa vya kuwezesha mfumo huo kufanya kazi yanaendelea kumulika masoko mbalimbali yakiwemo yale ya nchi za bara la Afrika. Wataalamu wa masuala ya teknolojia ya mawasiliano wanasema kwamba mfumo huo wa 5G utabadilisha kabisa jinsi wanadamu wanavyowasiliana kupitia mitandao. Kwingineko, kampuni ya teknolojia na mawasiliano ya Huawei iliyo na makao yake makuu nchini China imekanusha madai kwamba inafanya biashara na serikali ya Korea Kaskazini. Juzi Jumatatu, gazeti la Marekani Washington Post liliandika kwamba kampuni hiyo iliusaidia utawala wa Kim Jong Un kujenga mfumo wa mawasiliano ya rununu ndani ya nchi hiyo. Ripoti hiyo aidha ilisema kwamba wizara ya biashara ya Marekani imekuwa ikichunguza kampuni hiyo tangu mwaka 2016 kuhusiana na suala hilo. Lakini kupitia taarifa, kampuni hiyo ya Huawei imesema kwamba itafuata kanuni na sheria zote katika maeneo na nchi ambako huduma na vifaa vyake huuzwa, ikiwa ni pamoja na udhibiti na hata vikwazo kutoka kwa Marekani, Umoja wa Ulaya au hata Umoja wa Mataifa. Huawei imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali tangu rais wa Marekani Donald Trump kutangaza vikwazo dhidi yake, ikiwa ni pamoja na kukataza makampuni ya Marekani kufanya biashara na kampuni hiyo ya China. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Mwisho wa Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Lakini mtazamaji, ningependa ni kuache na tukio linaloendelea hivi sasa. Robert Mueller, mwendesha mashtaka maalumu, akielezea kuhusu Russia, jinsi uchunguzi wake wa Russia kuingilia kati uchaguzi wa Marekani.